Angalia kamera ndio ile nimeficha huko wale mbele ya Mungu ndio ile. Babe. Hello guys, it's the BevE Show here, right with you again. So guys, today is the day I want to put a technical trunk on my husband. You know what? I've never done this before. Today is the first time to do it. So I want to prank him. Ati ball niko nayo sio yake. So sijui atachukulia aje, sijui kutendaje, but guys, I must do it. I must do it. You know, I'm talking haraka haraka cause ameendea bag yake hapa chini kwa beshte yake na anaweza ingia anytime. So let's do this guys. I want to do it. Kindly watch, like, subscribe, and I'm doing it the best as you can. If anything goes wrong, mnitetee. Kwa hivyo guys, nataka nimlete viatu zake hapa ndio akikuja avalie hapa, akitoka mumuone. So let me bring it before akuje. So these are the shoes and the socks. So guys, nimeleta viatu na socks hapo. Na umekaa tu huko sana na si utachelewa.
Hata bado niko nayo.
Viatu hata ndio hizi nimeweka hapa hivi.
Sasa niweke hizi vitu hapa.
Unaweka?
Kuna document naweka hapa.
Oh, ndio nasema viatu nimekuwekea hapa na socks. Si unavaa hizi nini viatu zingine? Eh? Babe.
Yeah.
Si unavaa hizi zingine?
Eh.
Eh, ndio hizi nimeweka hapo.
Kuna vitu naweka hapo hivi. Nilikuwa naweka document naiendea.
No documents.
Haibaki pia. Ama ni kubwa. Niende na
Hapana, sio inatosha. Kunda kubebama ile ingine.
wewe hujui vitu yenye na naenda kubeba.
Na sio inatosha.
Hebu kama chuma.
Eh, umekaa huko mpaka nikasema utachelewa. We.
Sijui sasa. Okay.
Na unaenda kukawia huko?
Si unajua tu yani hizi siku zingine vinaenda mbona uniulizangi?
Ah, si unaweza enda maybe hakuna jam nini. Unaweza enda upate watu sio wengi. Fanya haraka haraka.
Sasa vitu ya jamu. Unaweza ambia mtu anaweza jua kama kutakuwa na jamu ama
Si ndio nimekuambia kuna different tu nini, kwani hujampigia simu si una confirm?
mbona hujai niuliza siku zingine, leo ndio uko concern.
Kwani nikiuliza ni mbaya? Si mtu anaulizanga, si lazima nikuwe concerned.
Ebu
You are my baby.
ngojea hizo siku zingine mbona hujai niulizia?
Na si nimekuuliza tu niko concerned because I miss you here. Eh? So kukaa peke yako unadhani kazi rahisi?
Ai, leo. Siku zingine nikienda uko ndani tu umetulia.
Sina kuanga na usingizi.
Haunanga shida, lakini saa hii uko na maswali.
Sina kuwa na usingizi.
Ikoje?
Uko smart. Si unawezieka hapa.
Taweka.
Na wewe.
Eda mwalimu.
You are leaving.
Where's my phone? Ah,
But you have it.
iko kwa mfuko.
You can't even hug me when you are going.
Sasa mimi nikuje huko nikuhug na umekaa.
Na sio kuji. Mpaka umevaa bag.
Sawa, love you.
Love you too.
Ushinde poa.
Sawa.
Kakoje?
Uko poa.
Sawa babe.
Eh?
Baadaye lakini.
Sawa, bye.
Hope iko safi lakini na huyu jamaa.
Iko sawa.
Kama katu maybe nikichelewa sana 4 to 3 hours.
3 hours.
Mlango bwana.
Sinafunga. Ah! We. Ashaenda guys. Ashaenda. So, wow, I'm waiting something like 2 hours. Hizo 2 hours atakuwa ameshafika. Then nimtwangie simu, nimpigie simu. I see what he'll do. So guys, let's do it.
2 hours later.
Well, so guys, ameenda. Hata nikiongea kwa sauti haina shida. So let's do this. 2 hours zimeisha. I want to call him. Nataka nimpigie simu. So, nataka nimpigie simu nimweleze. I don't know how it will go. Acha tu nimpigie. Kai, sijui atachukulia aje. I'm calling him. Hey, tena, hey, I'm calling him. Acha tumpigie. You see? I'm calling him. Acha niweke loudspeaker. Hey babe.
Eh, mambo.
Yes? Poa sana.
Sasa nimetoka kwa taifa tena unanipigia simu.
Hapana, sijakupigia kwa ubaya, kwani siwezi nikakucall anytime.
Ah,
Umeshafika huko?
ya nimefika basi unaweza nikoli basi sasa nimetoka au niambie lakini uko.
Mimi niko poa.
Eh, niambie.
Okay, babe, nilikuwa nataka kukwambia.
Mm.
Sijui hata sasa utachukuliaje.
Nini hiyo? Hebu niambie nini kwa?
Nilikuwa nataka kukwambia.
Eh,
Una na nini? By the way,
kuna nini?
kuna nini, kuna boy fulani vile nilikuanga huko shule.
Eh. Mhm.
Nilikuanga na date na yeye. So
Ati kuna fulani ulikuwa una date na yeye?
nikiwa shule.
Aha.
So unajua vile aliona kama nimepost picha nini picha yangu
Cha gani hiyo?
hii yenye niko ball.
Eh.
Akaanza kuni inbox akasema hiyo ball ni yake.
Sasa wewe mtu ukipost tu picha mtu anasema ni yake.
Hapana, si nilikuwa na date na yeye, siwezi deny, alikuwa boy wangu nikiwa tu hapo shule. Ya nini alikuwa fourth year.
Sasa kila mtu atakuwa kuzuia ukipost picha wote akisema boli ni yao uta ama
Hapana, wewe unielewi, ni boy nilikuwa na mdate nikiwa huko.
mm.
So hata before nikuje huku nilikuanga na affairs na yeye.
Lakini nisai kuambia vitu kukumbuka vitu ya past ya kusema sijui nilikuwa na date nani, nikwambia hujai niambia kitu kama hii.
Mm? Sijai kuambia, lakini sasa si imebidi juu sasa inabidi niende Nairobi tu saa hii.
Atokane nini?
Inabidi niende Nairobi, kuna dawa nataka kutuma fare niende Nairobi, ujua nini anasema twende tupime.
So unamaanisha unataka kutoka hapo kwa nyumba na nimekuacha naenda Nairobi mpime mimi?
Si naenda tu leo nini, naenda kupima, alafu kama itapatikana ni yake nitabaki huko Nairobi sitarudi, na kama ni yako ikipatikana sio yake narudi, itamaanisha ni yako.
So nikuulize,
Hmm?
penye tumefika hapa hivi pia unaweza nipigia simu niambie kitu kama hiyo, mbona hujaniambia nikiwa hapo kwa nyumba? Penye tumefikia hapa hivi pia mbona umefikia hapa hivi unaniambia kitu kama hiyo? Ati mnaenda kupima pia even you are not sure.
No, unajua sasa nilikuwa nataka kukuambia nikaogopa. Alafu sasa pia ulikuwa unashinda kwa nyumba. Time tu ya kutoka kwa nyumba kwenda huko kumeet na yeye kumaliza hii mambo ilikuwa shida. Hmm?
Eh,
Yes.
unajua ujinga saa zingine ndio mimi sipendangi, unajua tu.
Si ati ujinga, ni kitu iko real. Sasa inabidi tu niende. Juu leo ndo umetoka na nimepata time.
Unaniambia upuzi wewe.
Si upuzi gani? Jamaa amekata simu. Oh my God. Oh, today is today. Leo ni leo amekata simu but sichoki. Let me call him again. Nataka kumpigia nimsumbue nimwambie natoka naenda. I see his reactions. Kai! Leo kitaumana. Leo kitaumana. Guy, I've never done this. Wah, hii prank itaniua. Kai.
Wewe.
Babe, siwache tu nitoke aki please.
Hello.
Hello.
Unaona, najua, naona unaniconfuse akili yangu. Naona watu maanza kunipea mafikio yenye sikuwa nimepangia. Mimi
Hapana, sio si ati nakupatia stress. Aki because of time. Si nitoke tu.
nilikuwa nimeishi na wewe muda wote, alafu sasa unakuja kunipigia simu. Nimeenda shughuli tu, nimetoka kwa hapo kwa house saa hii. Nimeenda shughuli zangu kufanya job, alafu unanipigia simu, unaniambia ndio unaenda kupima boda, kuna kuimwe. Hiyo ndio ujinga gani ama akili gani unaitakuwa unapima mtu? That's nonsense.
It's not nonsense, please. Because of time, just allow me to go.
Unajua hata kama niliwahi kukuambia, unajua kufikiria sijui nini, hata nilikupromise ya kwamba sitakwambia story ya girlfriend, ukaniambia hatutaongelea sijui boyfriend, girlfriend, the fact is at least tu ndio nilikwambia kwa nyumba mimi sitaki. What are you doing for me? Unanifanyia nini hiyo?
Aki babe, just allow me.
Uniharibu.
Si ati nakuchukuliaje ama nini. Just allow me to go. It's too late right now, surely. Eh?
Niko na malizia penye nimeendea huku hivi juu it's almost like 30 minutes.
Utakuwa umefika by 20 minutes.
Kama bado unanipenda usiende kama sijaingia kwa hiyo nyumba, uningojea hapo hivyo.
Sasa tena sitoki, nikungoje?
Ningojea hapo, utaenda juu pia mimi sitaki utakuaje, sijui boli ni yangu, boli sio yangu, ah bana. Na mimi sina hiyo pesa kwa kwamba sina time after changing, sijui tupimwe, sijui tuende tupimwe nione kama ni yangu no. So
Yes.
what I want is nataka nikitoka kwa nyumba kila mtu amejua nimetoka kwa nyumba, so don't leave that house kama sijaingia hapo. Ningojee nikuje, then utatoka. Sawa, nitakuallow. By the sina vita kama
So utakataa nisitoke. Time utakuja utakataa nisitoke.
even you are not sure kama hiyo ball ni yangu, so ukijua ni play.
Si ndio mi siko sure, si lazima sasa tupime.
Yes. That's unajua ikifika hiyo kiwango ya kuniambia vitu kama hiyo, na mimi nimekufikisha hapa, nimekurangi my wife nini nini, na unanifikishia hapo kunipigia simu kuniambia upuzi kama hiyo, wacha nakuja kwa nyumba nipee 30 minutes na ya finalizing what I'm doing, then nakuja kwa nyumba ya waidadangu, sitakukataza, nitakuallow.
Are you sure you will allow me? Juu sasa ni late kutoka hapa mpaka Nairobi, it's a distance.
Wacha kunisumbua bwana, you're wasting my time. Wacha kunisumbua, wacha nimalizie what I'm doing and nakuja. Hivyo ni kama unataka kwenda.
Si mimi nakwambia natoka naenda.
I'm saying ningojea hapo hivyo bwana, hata kunisumbua, hata nimalizie chenye umeniharibu akili sasa. Ningojee kwa hiyo nyumba nakuja.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Yo, I can't talk much saa hii. Nimezungumza mengi saa hii, kuna watu nini nini. Nimetoka tu nimeji excuse kidogo nje ili niongee na wewe. So sitaki kuongea mambo mingi na sitaki niende penye nimekuwa na mood nyingine tofauti ikiwa nilikana sijui niko na mawazo nini nini. That's why I'm saying ningoje nakuja kwa nyumba, sawa?
It's okay. So basi harakisha.
Nakuja bana.
Sawa. Leo kinaumana hapa ndani. Leo kinaumana guy. I don't know what I'll do. Sijui kunaendaje. Sijui akikuja kutakuwaje. We. Leo Amesema by kitu 20 minutes he will be here. So guys, let's wait for him.
Eh,
Yeah.
fungua mlango. We, kwani ni simu gani ulikuwa unanipigia?
Babe, si mimi nimeshakupigia nikakwambia tu vile nimekuambia hivyo.
Sasa mbona venye nilikuwa hapo ama hiyo story hujaileta? Ama tu umengojea nitoke ndio umeupange story? Ama maybe kama hutaki mtu nimwambie tu mtaki.
Sasa sikutaki aje? Si mimi nimekuambia tu vile nimekuambia juu si nini saa ingine si unakaanga hapa kwa nyumba si inanishinda vile nitatoka.
Sasa nikuulize, how come all that time mimi huwa natoka kila daily, huwa natoka, but hujanipigia simu, huwa nakaa hapa na wewe hujaniambia, but leo tu mimi nikutoka unanipangia kitu kama hiyo. Sio ni kuonyesha maybe you don't trust someone ama hauna haja na yeye ama nini ama unataka kumwacha.
Hapana, ni vile natamani ningekuambia sana nashindwa. But leo imebidi tu.
Umenipea stress by the way, sio kwa ubaya. Umeniharibu akili yangu, hata chenye nimeenda hata sijafikiria vizuri, umeniharibu sana. Sasa nimekwambia ubaki. Unajua vitu ya kwanza kung'ang'ania sijui mtoto twende tupime. Mimi I don't have that money. Na mimi siwezi kuharibu time yangu na yes.
Si ule boy ndo amesema ati na watu wa kwao, mama yake nini ati ndo amesema twende wapime.
Yes. Okay. So which means hadi unajulikana kwao kwa kina boys ndio? So you are just blaming me.
Sina si maybe nakwambia nilikuwa na mdate.
Yes, hadi wakwa una date mtu lakini wakwa wanamjua, wanakujua, ulienda wakakuona, si ndio? Mama yake wa kwao alimuenda mpime, wanajua uko na mimba yake.
Mimi niliyemeet wazazi wake mara moja.
Yet mimi nakupeleka nyumbani, babaka kwenyu anajua tu ulikuwa na boy mwingine.
Hapana, wajui.
Yes, kwenyu wanajua, kila mtu kwenyu anajua una date, tumeoana huko kwangu. Kwetu anajua niko na bibi, nikakuintroduce everybody, wanajua uko ball, ball ya nani ni yangu. Yet here unanipigia simu unaniambia sijui ya nani mnaenda kupimwa. Yes, it is okay.
Unajua babe, hao watu wamenipeanga pressure. Sasa leo wamenipressure sana mpaka nikasema niende tu.
Yes. That's why I'm saying mimi kuanzia saa hii nikuulize before nikuallow uende. Juu mimi siwezi ng'ang'ana, sina time ya kung'ang'ana hiyo. Nikuulize venye ulikuja hapa tukianza kuishi, si ulikuwa na hiyo period zako? Si uli attend?
Yes, niliattend mara mbili.
Then how come unani sema mimba sijui nini nini? Si uli attend?
But mi sasa itabidi tu niende juu saa maybe tu allow just kumaliza tu hii story tu jua watu.
Ah, so no, unaenda, unaenda, sijakataa. Uenda na hata kitu, kila kitu yako hapa utaibeba. Sitaki. Utabeba kila kitu. Mimi sitaki, sina time. Juu unajua tukianza sijui ati enda ujue kama sio yako urudi. Hiyo ni kuleta malaya kwa nyumba bwana. Hiyo mimi hapana. So before ende, mimi nataka tuelewane kwamba kwenyu wajue kwamba nimekuallow umeenda mahali fulani, umeenda shughuli fulani. Mimi nataka kupigia nataka kupigia babako juu huyo ndio common mwenye tunaongea naye.
Sasa unataka kupigia nani simu nyumbani? Babe, siwache tu niende niongee na huyu na hao watu tumalizane tu without hata watu wa nyumbani kujua.
No. Ah ah.
Sasa tena nataka kupiga simu nyumbani.
Unajua mimi kitu yenye sitaki ni vita ama majirani hapo wajua ati tunapigana kwa nyumba.
But hii hata si kitu ya kupigana, ni kitu tu ya kuelewana.
Ama kitu yenye sitaki sijui ati mimi nilipigana na bibi yangu tukaumizana nini juu ya hivi, hapana.
Si nimekwambia ni hapana babe.
Ni kwa lao tu uende na uende for good na wajue umeenda take this example, ukienda huko alafu wapime nijulikane ati ni ya huyo jamaa.
Sina baki huko.
Yes, that's why I want to make sure that wamejua kama ni yao, yao utakuwa huko.
Na si ukiniambia ukipiga simu nyumbani na niende wapime wapate ni yako.
Ah ah, wacha mchezo, acha tupigie babako.
Babe, usipigie dad surely. Si unataka kumwambia nini? Uko serious unapiga simu nyumbani?
Unaweza kaa unakuza kuwa unadhani uko na bibi, kumbe uko na
Babe, usipigie dad simu nyumbani for sure. Soje tu hii mambo tumalize wawili. Babe, walai wachana kupigia dad simu.
Wacha mchezo.
Babe, unapigia baba simu ya nini?
Babe, wacha mchezo. Hata sitaki.
Sasa unapigia baba simu ya nini?
Mimi
Mpaka inaingia. Sasa kikulu utamwambia babe, babe, ni prank na hata kamera ndio ile kamera.
wacha mchezo, hebu nipatie hiyo simu. Nipe simu, wacha mchezo.
Babe, kamera ndio ile.
Kamera gani?
Angalia kamera. Ni prank.
Nipe simu.
Babe, ni prank. Babe, ni prank.
Prank gani? Leta simu.
Babe, angalia kamera ndio ile. Kamera ndio ile.
Prank nini yenye unafanya prank ya boli hiyo? Uone unaweka hata na joto.
Nimefinya wapi?
Leta hiyo simu.
Babe, nimekata.
Aya, nipe simu.
Babe, kamera ndio ile nimeficha huko. Angalia kamera ndio ile nimeficha huko, wale mbele ya Mungu ndio ile. Babe,
Nipe hiyo simu, nipe simu.
babe, usiangalie tu. Babe, kamera ndio ile.
Sasa prank ya nini? Ya nini?
Ndio ile kamera nimeficha huko.
Yes, ngojea.
So I was just pranking you to see if you love me, baby.
Ah, no. Sasa how come una prank vitu ya boli?
I know.
Nini?
Babe, nimetaka kujua kama unanipenda. Ndio ile kamera.
Ah, wacha. Sasa unaniprank vitu ya.
Baby, it's a prank.
Nipe simu basi iwe.
Baby, ni prank. Ni prank.
Sasa unakuja kuniprank vitu ya boli ya. Eh, bwana.
Ay, ooh, ooh. Babe. Ay, umepata vibaya. So what will I tell that vile umempigia? Si ukuje babe. Si ni prank tu. Guy. Guys. We, kilikuwa kinaumana. We. Sasa sijui vile amepigia dad tutamwambia nilikuwa nataka kumgotea. Guys, hey, nimempata. Nimempata leo. I just wanted to know his reactions, eh? Nataka kujua reactions zake over that issue. We, hii prank imeweza karibu hata ning'olewe macho. So babe, nimekupata.
Ah, lakini
Hata wakapigia dad simu by this sasa baba akipiga simu utamwambia ulikuwa unataka kumsalimia.
Unajua nini? Unajua ikifika kiwango uniambie sijui prank prank kunaweza kuwa kwa ukweli, si ndio?
Na sababu pranks inafanywanga tu and I'll still prank you more.
Ah.
Yes, yako ya haraka.
La, ngojea ngojea. But hiyo prank ya ball tuache.
Prank ya ball. Na si hata wewe unajua ni yako.
Eh, sijui ex, sijui ex, sijui what what hiyo mimi nilikwambia ex girlfriend
Ni hata yani hata guys, yani hata baba hawezi shikanisha. I've attended twice nikiwa na yeye. Na hiyo muda I've never gone to Nairobi, sijaitoka kwa hii nyumba. Yeye hata hawezi vuta mita.
hiyo bana.
So useme tu ah, huyu mtu since tumeanza kuishi pamoja, huyu mtu ameattend twice. Hajaitoka kwa hii nyumba, hajaienda Nairobi. How comes? Unafura.
By the way, mimi nilikuwa nampigia juu nimwambie mimi nilikuwa nimekuandaa, wacha nikwambie. Nilikuwa nimekuandaa uende na hapo ungerudi. Nilikuwa nataka niambie your dad what chenye umeniambia na penye umeenda na ibakie hivyo.
We. Hey. Ungefanya ning'olewe macho.
Yes. Juu sasa how come mwenyewe uliniambia kwa hiyo prank yako ati kama ball sio yangu utabaki huko. So ukibaki huko najua ati mimi ndio niko nao.
Sasa hapo ungeruhusu tu niende nibaki huko.
Sasa kung'ang'ania sijui mtu aseme hiyo ball ni yangu, huyu mtoto sijui ni sio wako.
Ungeruhusu tu niende ubaki.
Unajua hiyo ndio inafika time bibi anaambia bwana ati unajua hata huyu mtoto sio wako. So mimi ndio nilikuwa nimekuallow uende. Kama inapatikana ni wako ubakie huko. Yes.
Lakini si nimekupata.
Hapo nayo.
Si high five nimekupata.
Hapo umenichezea. Sio kunipata.
Na bado ndo nitakuprank mingi, nitakupata tu.
Amenichezea.
Nitampata tu, si anajifanyanga enda hasira ya haraka. Still more to come. I'll do it, I do it, I do it. Hata nigonge, I'll still do it. Different ones. So guys, thank you for watching. We love you so much. We really need your support. Watch, like, comment, share, and don't forget to subscribe.
Please subscribe to our channel.
We love you so much, guys, and more to come, more and interesting things to come for you. We love you.